Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu tena kupitia jina zuri takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema usiku wa leo. Ninampa Mungu sifa na heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo ametulinda, ametutunza, ametupa neema hii ya ajabu kusikiliza neno lake. Kwa hiyo tunapoanza kipindi chetu, hebu tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Luka ule mlango wa 2 na mstari wa kuanzia 41 hadi ule wa 51. Nasoma katika jina la Yesu. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa nafasi njema nzuri uliotupa ili tusikie neno lako. Neno lako ni uzima kwetu, neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Kwa neno lako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai na vitu vyote ulivyotupa. Baba, sema nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, tunapoanza kipindi hiki, ninakusihi fungua kinywa chako uweze kupokea neno hili. Weka moyo wako wazi, uwe na kiu. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari mmoja wa 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Lakini pia katika Zaburi 81 mstari wa 10 neno la Mungu linasema, mimi ndimi Bwana niliyekupandisha kutoka Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakujaza. Hebu sikia maneno haya. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi, hiyo Zaburi ya 81 mstari wa 10, kama ukisoma, anasema mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka Misri. Mungu anawaambia wana wa Israeli, fumbua kinywa chako na fumbua kinywa chako sana, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Huyo ni Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekuokoa kutoka Misri, niliyekuokoa na mkono wa Farao na mateso mabaya uliokuwa nayo kule Misri, maumivu uliokuwa nayo kule Misri, nikakuokoa, nikakuvusha bahari ya Shamu kwa namna ya ajabu sana, nikakulisha mana jangwani na nyama jangwani. Ulipokuwa na kiu nikakunywesha maji jangwani. Mimi ndimi Bwana niliyekupandisha toka Misri. Sasa ili ufanikiwe katika maisha yako, ili uendelee kuwa na mahusiano mema na mimi Mungu wako, Mkombozi wako, niliyekupandisha toka Misri. Mungu anasema fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Nini maana yake? Mungu ana mambo mengi sana. Kama ni baraka ziko tele, kama ni maarifa yako tele, kama ni uponyaji uko tele. Baraka zote za kiroho na kimwili Mungu anazo tele. Tena anajitambulisha kwetu, anasema mimi ndimi Mungu wako niliyekupandisha toka Misri, fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Aliwaambia wana wa Israeli siku zile. Lakini leo mpendo wangu naye nitazama hapo ulipokaa, popote ulipo, unaponitazama, unaponisikia kwa sikio lako, hususani ndugu zetu ambao yamkini hawanioni lakini wananisikia kupitia Lindi FM. Usiku wa leo katika kipindi hiki cha neno la habari njema, Mungu anazungumza na wewe. Mungu anataka aseme na wewe, lakini ili aseme na wewe, yeye anasema yeye ndiye aliyekuokoa, yeye ndiye aliyekuponya, yeye ndiye aliyekufanya hivyo ulivyo. Yeye ndiye aliyekufanya hivyo ulivyo. Kama ni uko katika ndoa, ni mama, ni baba, mko pamoja katika ndoa, mna watoto, mna hali iwayo yote, anasema yeye ndiye aliyekufanya hivyo. Kwa hali yoyote ulionayo, na wewe ambaye hujaokoka, bado Mungu anakupenda, bado Mungu anakuwazia mema. Usiku wa leo ninapoanza kipindi hiki, ninapokuletea neno la habari njema, ushauri wangu, ushauri wa Roho Mtakatifu, Mungu anakuambia yeye ndiye anayekupenda, yeye ndiye aliyekuleta duniani. Anasema fumbua sana kinywa chako naye atakujaza. Manake uwe wazi, uwe na kiu, naye atakunywesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo ambalo nimelisoma usiku wa leo kutoka kitabu cha Luka mlango wa 41 mpaka ule wa 51, tunaona sasa Yesu akiwa na umri wa miaka 12, na Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya wazazi wake kutoka Nazareti. Kusema kweli, ndio ulikuwa utaratibu wa wana wa Israeli wote mahala pote walipokuwepo, walikuwa wanakwea hekaluni mara tatu kwa mwaka, na moja ya safari walizokuwa wanazifanya ilikuwa ni kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na kwa utaratibu wa wana wa Israeli au taifa la Israeli, mtoto wa kiume hata watu wengine walikuwa wanawekwa kuwa katika ukamilifu au kwanza kuhesabiwa ni watu wanaotembea katika sheria ya Musa wakiwa na umri wa miaka 12. Walianza kuhesabiwa kwamba ni watu wanaojitambua, watu wenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanafanyika wana wa sheria au watu ambao sasa wanaweza wakahukumiwa kwa sheria ya Musa, kwa torati ya Musa ambayo Mungu alimpa pale katika mlima wa Sinai wakiwa na umri wa miaka 12. Kwa hiyo miaka mingine Yesu hakukwea, lakini alipofikisha umri wa miaka 12, Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi, wazazi wake walikwea kwenda Yerusalemu kuadhimisha, kusherehekea sikukuu ya Pasaka, kukumbuka namna ambavyo Bwana aliwaokoa kutoka Misri na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Sasa Yesu alikuwa amefikisha umri wa miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoanza somo nataka niseme hivi. Yesu kama Mungu lakini kama mwanadamu kamili, maana alivaa ubinadamu. Biblia anasema yeye alikuwa Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya mwanadamu, alitoa hali ya ubinadamu, na alipoonekana mwanadamu akawa mtii, na mtii mpaka mauti ya msalaba. Na kwa sababu hiyo basi, baada ya kukamilisha kazi, Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani, ili kwa jina lake kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana, na kila goti lipigwe kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo Kristo alipovaa umbile la kibinadamu kama mwanadamu akiwa duniani, alipitia ukuaji mzuri kama ambavyo wanadamu wote wanakuwa. Unapoangalia ukuaji wake kwa upande wa akili, maneno haya yanastajabisha sana kwamba Mwokozi Yesu katika utoto wake alizidi kuendelea katika hekima na kimo. Kwa hiyo katika akili alikuwa, akili zake, fahamu zake zilikuwa ni fahamu za ajabu. Na hapa ndipo linapotimia neno la Mungu linaposema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema. Kwa hiyo katika ukuaji wa Bwana Yesu kiakili alikuwa na hekima na ujuzi, fahamu zake zilikuwa ni fahamu za ajabu. Tumesoma hapa katika kitabu cha Luka huo mlango wa 2 mstari wa 47, anasema nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Yalikuwa ni majibu ya ajabu sana. Kwa katika kukua kwake kihekima au kiakili au kiufahamu, Yesu alikuwa na ufahamu wa hali ya juu. Maana yake alikaa, alijifunza, alisoma Torati ya Musa, alijifunza maneno ya Mungu, gombo la chuo alilipitia, lakini pia alikubali kulelewa na wazazi wake katika hali ya kumcha Mungu. Japo yeye alikuwa ni Mungu, lakini alijishusha. Kwa alijifunza. Kwa hiyo wana wake, uungu wake ulidhihirika hata katika fahamu zake, katika akili zake. Na hii ndio inatuthibitishia, mpendo wangu unayenisikiliza usiku wa leo, unapokuwa unamcha Mungu, Mungu anakupa akili njema. Hebu nikusomee kitabu cha Zaburi, ule mlango wa 111. Zaburi mlango wa 111 na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa hiyo Yesu katika ukuaji wake kwa upande wa hekima alionekana kuwa mtu mwenye hekima sana. Walistajabia fahamu zake, walistajabia akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa upande wa mambo ya kiroho, ukuaji wake kiroho, Yesu alimpendeza Mungu, alimfurahisha Mungu. Ule mstari kama tungesoma mstari wa 52 hapo chini kwenye Luka hiyo 2:52 anasema, naye Yesu akakua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kiroho nazungumza katika kukua kwake alimpendeza Mungu. Biblia inasema naye Yesu akakua akaongeza katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kiakili alikuwa na fahamu za ajabu sana, alikuwa na hekima ya ajabu sana, lakini kiroho alimpendeza Mungu na wanadamu. Kimwili Biblia inasema mtoto Yesu aliongezeka katika kimo, manake alirefuka. Kwa hiyo Yesu hakuwa na shida yoyote katika ukuaji. Kiakili fahamu zake zilikuwa za ajabu sana. Watu walistajabia majibu yake, fahamu maswali yake aliyokuwa anawauliza akiwa na umri wa miaka 12. Kwa hiyo hii inathibitisha hata wazazi wake Mariamu na Yusufu walimlea vizuri. Kwa hiyo kiakili alikuwa na akili njema, alikuwa na fahamu za ajabu, majibu yake na maswali yake yaliwashtua hata wakuu wa mikuhani. Lakini kiroho alimpendeza Mungu, alimfurahisha Mungu. Kimwili tunaona aliongezeka pia, Lakini kijamii aliwapendeza. Biblia inasema akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Yesu katika ukuaji wake alipitia hatua zote, na hii inatufundisha sisi kama wacha Mungu. Baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, hata kijana ambaye ni mtu mzima, binti ni mtu mzima, kesho na kesho kutwa unaweza ukaoa ukaolewa. Ni lazima Bwana akikupa neema ya kupata watoto, walee watoto vizuri, wakue vizuri kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika somo hili tunaona Yesu anakuja kuabudu Yerusalemu pamoja na wazazi wake. Tunapolitafakari au tunapotafakari maneno haya, Yesu anakuja Yerusalemu pamoja na wazazi wake, wakafanya ibada waliokuwa nayo, wakamaliza taratibu zote. Ninapoanza kutafakari katika somo hili, inaonekana baada ya kumaliza ibada waliokuwa nayo pamoja na wazazi wake, Yesu hakutosheka na ile ibada, akaona abaki Yerusalemu. Kwa hiyo walipokuwa wanaondoka, wazazi wake na ndugu zake wakaanza safari kama kawaida. Naamini Mariamu na babaye Yusufu waliamini kwamba Yesu yuko katika msafara, yuko pamoja na wenzake wa umri wake, wa rika lake. Kwa hiyo wakaondoka pale Yerusalemu. Wakiwa njiani kutwa, Biblia inasema walienda mwendo wa kutwa nzima. Lakini baadaye kama wazee wakasema, hivi mtoto wetu yuko wapi? Wakauliza upande ule na kule, hakuonekana. Walipojiridhisha kwamba hayupo, ikabidi Mariamu na Yusufu warudi Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie. Somo letu ambalo tunaenda kujifunza usiku wa leo, jua ya kupasayo kama mtoto wa Mungu. Jua ya kupasayo kama mtoto wa Mungu ndio somo letu. Sasa Mariamu na Yusufu waliporudi Yerusalemu, wakamkuta Yesu amekaa hekaluni siku ya tatu. Biblia inasema baada ya siku tatu wakamwona amekaa hekaluni pamoja na wakuu wa makuhani, pamoja na viongozi wale, yuko pale katikati. Mariamu moja kwa moja akamwendea Yesu, akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni. Ha? Kama mama, kama mzazi anaeleza namna alivyojisikia wakati hawamwoni mtoto wao. Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta kwa huzuni. Tulikuwa tumekosa furaha, tumekosa amani. Mbona umetutenda hivi? Bwana Yesu atusaidie. Hapa Mariamu anataka kutufundisha sisi pia wazazi, kama wazazi ni vizuri kuwa na mzigo na watoto wetu, hasa tunapoona hawaonekani kanisani, hawaonekani katika maisha ya kiroho, hatuwaoni wakiwa wanaomba, hatuoni wakiwa wanasoma neno la Mungu. Ni lazima tujisikie kukerwa, tujisikie kuumia. Hapa Mariamu anaumia kwa sababu hakumwona Yesu katika msafara wao. Japo Yesu alibaki nyuma hekaluni, lakini Mariamu anaonyesha pia konsani yake kama mzazi. Hakufurahia kuto kumwona mtoto wake. Nataka nikuulize baba unayenisikiliza na mama unayenisikiliza, wewe unajisikiaje unaenda kanisani humwoni mwanao wa kike kanisani au mwanao wa kiume kanisani? Unapoona watoto wengine yamkini wanashiriki Sunday school, wanaimba, wanasoma mistari, wewe kama mzazi unajisikiaje? Mariamu kwa upande wake hakujisikia vizuri, pamoja na mmewe Yusufu hawakujisikia vizuri kuto kumwona mtoto wao Yesu katika msafara wao. Kwa hiyo walirejea Yerusalemu wakiwa wanamtafuta. Ni vizuri tuwe na mzigo sisi kama wazazi kuona watoto wetu tunakuwa pamoja nao kiimani, tunakuwa pamoja nao katika mambo ya rohoni, tunawafundisha, tunawashauri, tunawaelekeza. Sasa wakiwa katika hali ya kuumia, Yesu aliwauliza maswali makuu mawili, na haya maswali makuu mawili ndio yametuletea somo letu usiku wa leo, kwamba jua ya kupasayo kama mwana wa Mungu. Yesu akiwa na miaka 12, tunaposoma habari hii kwa mara ya kwanza tunamwona yeye mwenyewe anajidhihirisha kama mwana wa Mungu. Anawapa ujumbe wazazi wake kwamba yale mliokuwa mnayasikia, yale ambayo malaika alikuambia mama yangu na baba yangu, ndio yanaanza kutimia sasa, akiwa na umri tu wa miaka 12. Hii inatupa picha pia kwamba alikuwa amekaa vizuri katika mambo ya rohoni, kama nilivyosema pale mwanzoni. Ukuaji wake katika mambo ya rohoni ulikuwa ni mzuri. Yesu alikuwa ameiva. Yesu alikuwa na utambuzi. Na nafikiri ndio maana hata leo katika makanisa yetu ya kiroho hatumbatizi mtoto akiwa chini ya miaka 12. Tunaanza kuwabatiza watoto kuanzia umri wa miaka 12 wanapokuwa wamejitambua wao wenyewe, wanaposema ninakubali kutubu dhambi zangu na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mtoto anapoonyesha hilo azimio, anapoonyesha hayo maamuzi kwamba mimi sasa ni mtoto wa Mungu, ninaamua kumpokea Yesu Kristo, ninaamua kuokoka. Tunapokuwa na tunapoona hivyo kama watu wazima kiroho, labda ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, tunapoona mtoto anadhamiria hivyo wa umri kuanzia miaka 12, anasema baba mchungaji, na mimi naomba kuokoka, na mimi naomba kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi. Kweli wazazi wangu wamenilea, wazazi wangu wamekuwa wakiniambia niende Sunday school, lakini sasa najitambua ya kwamba napaswa kuokoka, napaswa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mtoto anapofikia maamuzi ya jinsi hiyo, ndipo mimi au wewe kama mzazi tunapaswa kumuunga mkono na kumtia moyo juu ya uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo. Sasa Mariamu alipomwambia Yesu, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Mimi na baba yako tulikuwa tunakutafuta siku hizi tatu kwa huzuni. Yesu alisema mambo ya ajabu sana, na ndipo anaanza kuwaambia kwa kinywa chake kwa mara ya kwanza. Akamuuliza mamaye na babaye, kwani kunitafuta? Kwani kunitafuta? Kwa lugha nyingine, kwa nini kunitafuta? Je, hamkujua? Hamkujua ya kuwa imenipasa, imenilazimu? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Maneno haya yalikuwa ni maneno mazito, hususani kwa baba yake Yusufu, hata kwa Mariamu. Yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa ni mazito. Nataka nikwambie mpendo wangu unayenisikiliza, Yesu alijidhihirisha yeye ni nani. Yesu alituma ujumbe, alituma message kwamba yeye ni nani. Anawaambia wazazi wake, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Hapo kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, anaeleza yeye ni nani.
Anajieleza utambuzi wake, anafunua ufahamu wake kwa wazazi wake, na anawatambulisha yeye ni nani. Kimwili hapa sasa ni kama anamkana baba yake kwamba hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Kwa kama kimwili kidogo Yusufu angeshtuka, lakini kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu, nafikiri sasa alikumbuka picha nzima ambayo malaika alimwambia Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba aliyo nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Na hii imetokea ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo lile jibu kwamba kwani kunitafuta? Je, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Naamini Yusufu alishtuka, lakini pia hata Mariamu. Ndio maana aliyaweka yale maneno moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majibu au maswali ambayo Yesu aliwauliza wanafunzi wake, ndio maana usiku wa leo nakuletea somo, jua ya kupasayo kama mwana wa Mungu. Yesu kitu cha kwanza alijijua yeye ni mwana wa Mungu, alijifahamu ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na akawaonyesha wazazi wake kama kuwafundisha. Alikuwa ni mtoto mdogo, lakini katika ulimwengu wa kiroho alikuwa ni Mungu wao, alikuwa ni baba yao, alikuwa ni mwokozi wao, alikuwa ni mfalme wao. Akawaambia, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Bwana Yesu atusaidie. Yesu anaonyesha wajibu wake kama mwana wa Mungu kwamba ilimlazimu, ilikuwa ni lazima kwake awemo katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu tunapozungumza ni sehemu ya kuabudia, lakini tukiingia katika ulimwengu wa roho, nyumba ya Mungu maana yake ni kuwa na ushirika na Mungu, ni kukutana na Mungu, ni kusifu na Mungu, ni kuabudu na Mungu, ni kutafakari na Mungu. Yesu alionyesha wajibu wake. Na usiku wa leo ninapoongea na wewe ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, nataka nikuambie, jua wajibu wako kama mwana wa Mungu. Tambua wajibu wako, elewa wajibu wako, fahamu wajibu wako kama mwana wa Mungu. Fahamu ya kupasayo wewe kutenda kama mwana wa Mungu ni kuishi maisha matakatifu, ni kuwa mwaminifu katika mambo ya Mungu, ni kukusanyika pamoja na wateule kila itwapo leo. Fahamu wajibu wako kama mtoto wa Mungu kwamba unapaswa kuishi maisha yanayompendeza Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu, unampaswa kumzalia Bwana matunda. Yesu anatukumbusha mimi na wewe kama watoto wa Mungu, kama wana wa Mungu, kuelewa, kujua wajibu wetu. Anasema hamkujua ya kuwa imenipasa, hamkujua. Ni kama anawapa mwanga, anawaangazia mwanga babaye Yusufu pamoja na Mariamu ya kwamba ni lazima waelewe wajibu wake kama mwana wa Mungu. Usiku wa leo, sijui kama mama unayenisikiliza na kunitazama, sijui kama unaelewa wajibu wako kama mwana wa Mungu.
Wajibu wako kama mwana wa Mungu sio kupika tu hapo nyumbani, sio kulea tu watoto hapo nyumbani. Ni vizuri kuwalea watoto, ni vizuri kuwatunza, kufanya majukumu yako yote kama mke mtu, kama mzazi na kadhalika. Lakini hilo ni jukumu namba B. Hilo ni jukumu la pili. Jukumu la kwanza unapaswa kumfanyia Bwana kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kumfanyia Bwana kwanza. Elewa wajibu wako kama mwana wa Mungu. Elewa ya kupasayo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa natafakari maneno haya, wakati Bwana anasema na mimi, nasema Yesu kama mwana wa Mungu na kama mtumishi wa Mungu. Haleluya. Maana Yesu alikuja kama mfalme, lakini pia alikuja kama mtumishi wa Mungu kwetu. Biblia inasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kuitoa nafsi yake kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Kristo alikuja kutumika kwa ajili yetu. Ndio maana alikufa pale msalabani. Ndio maana aliteswa pale msalabani na akafa, akazikwa, akafufuka. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, ili mimi na wewe tukombolewe. Kwa hiyo Kristo alielewa wajibu wake. Sijui kama wewe unaelewa wajibu wako. Anawauliza kina Mariamu mamaye pamoja na babaye, kwani kunitafuta? Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Hamkujua? Hii pia ni changamoto kwetu sisi wazazi. Ni yapi majukumu yetu kwa watoto wetu? Tunawajibikaje kwa watoto wetu, hususani kwa mambo ya rohoni? Tunawasaidiaje? Katika somo hili, pamoja na Yesu kujitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini anawashtua wazazi wake kwamba ni lazima waelewe wajibu wao, waelewe yawapasayo watoto wao kama wacha Mungu, yapi yanawapasa. Ni somo la ajabu sana ambalo Yesu akiwa mtoto mdogo wa miaka 12 anawaambia wazazi wake. Na ndio maana usiku wa leo, mpendo wangu unaponisikiliza na kuletea ujumbe huu, jua ya kupasayo kutenda kama mwana wa Mungu. Jambo la kwanza likupasalo kutenda kama mwana wa Mungu ni lazima ujitambue wewe ni nani. Ni lazima ujitambue huko duniani kwa makusudi yapi. Yesu alijitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ya kwamba ilimpasa kuwamo katika nyumba ya Mungu. Mahala pengine katika Yohana ile sura ya 2 mstari wa 16 anasema, wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Wivu wa kanisa la baba yangu utanila. Manake kazi ya Mungu, watu wa Mungu ambao wako duniani watamuumiza Kristo. Itabidi achukue mateso, itabidi apigwe, adharauliwe, ateswe, aumizwe kwa ajili ya kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anazungumza na wazazi wake kwamba hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Hamkujua ya kwamba imenipasa kushughulika, kwanza kujifunza, kwanza kutuma ujumbe mapema kwa hao wakuu wa makuhani kwamba mimi ni nani? Ndio maana aliwauliza maswali mengi, na hata walipomuuliza majibu yake yalikuwa ni majibu ya ajabu sana. Mtu wa Mungu anaposimama vizuri na Mungu, fahamu zake, akili zake, majibu yake, hata anapoulizwa na watu ni majibu ya kushangaza. Utakumbuka Sulemani alivyokuwa bado anamcha Mungu, amekaa pale kwenye kiti cha ufalme, akaletewa kesi ya wale wanawake ambao mmoja alimlalia mtoto wake mpaka akafa, na mwingine mtoto wake alimtunza vizuri, lakini yule mwingine akambadilisha mtoto wake aliyemlalia akampeleka kwa yule ambaye mwanaye alikuwa mzima, akachukua yule mtoto akasema huyu ni mtoto wangu. Lakini yule ambaye hakumlalia mtoto wake alipoamka asubuhi akagundua huyu sio mwanangu. Kesi ikaanza, wewe umechukua mtoto wangu, hapana, hivi hivi. Lakini walipopeleka kwa Sulemani kuamua hiyo kesi, Sulemani aliwashangaza. Ufahamu wake na hukumu yake ambayo Sulemani aliitoa ilikuwa ni ya kushangaza. Alipowasikiliza wale wamama wawili, Bwana Yesu asifiwe, akaona kila mmoja anadai yule mtoto ni wake. Yeye alisema nileteni upanga, kwa sababu mama anadai huyu ni mwanao na wewe unadai huyu ni mwanao. Sasa mimi cha kufanya ili nisionyeshe upendeleo, wacha nimgawe huyu mtoto katikati, nimkate upanga katikati, chukue kipande hiki na wewe chukue kipande hiki. Pale pale yule ambaye mtoto alikuwa ni wake akasema, baba usifanye hivi, mfalme usifanye hivi, mpe mtoto huyu mwingine, sawa tu, kata. Sulemani akajua huyu anayesema mtoto auawe sio mwenye mtoto. Kwa hiyo jibu lake au uamuzi wake uliwashangaza wengi, uliwashangaza watu. Waliposikia wakajua tumepewa mfalme atokaye kwa Mungu, amejaa hekima, amejaa ufahamu, amejaa ujuzi. Siri yake ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu kipindi hicho, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, maana Mungu alimjaza hekima. Ukiwa na Mungu, Mungu atakujaza hekima, atakupa maarifa, atakupa akili. Paulo anamwambia Timotheo katika ile waraka wake wa pili, mlango wa pili na ule mstari wa 7, anasema yafahamu sana hayo nisemayo, yafahamu sana hayo nisemayo, na Bwana na Mungu atakupa akili katika mambo yote. Na Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo tunapokuwa na Mungu, tunapokuwa tunamcha Mungu katika roho na kweli, Bwana anatupa akili, anatupa ufahamu, anatupa maarifa, anatupa uwezo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yesu alivyowashangaza. Kawaambia wazazi wake, je, hamkujua? Hamkufahamu ya kuwa imenipasa? Hamkufahamu ya kuwa imenipasa? Hiyo sentensi, hamkufahamu, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo nyumbani mwa Baba yangu. Unafahamu yapi juu ya mambo yako ya kiroho? Unafahamu yapi? Pendo wangu naye nisikilize, mchungaji mwenzangu, unafahamu ya kupasayo? Ndiyo, unaweza ukawa unafahamu, lakini usiku wa leo ukiingia ndani ya roho yako, ukiingia ndani katika kutafakari, utakuta yatupasayo ni mengi mno, ni mengi mno. Yesu anatuletea somo hili kwamba ni lazima tujue yatupasayo kama watoto wa Mungu. Ni lazima wewe mtumishi mwenzangu unayenisikiliza, ni lazima au inakubidi ujue yakupasayo. Hayo uliyojua hayatoshi, unapaswa ujue zaidi. Kijana unayesikiliza, binti unayenisikiliza, ni lazima ufahamu yakupasayo kufanya kama mwana wa Mungu. Yesu alichojua maishani mwake akiwa tu na miaka 12, aliona imenipasa kuwamo nyumbani mwa Mungu. Wazazi wangu wamenileta siku hizi mbili tatu, nimekuwepo hapa Yerusalemu, nimeabudu kweli, nimesikia gombo la chuo, lakini sijatosheka. Yesu akaona ni vema, imenipasa kushiba neno la Mungu, imenipasa kujaa zaidi. Kwa hiyo akabaki hekaluni siku 3, Jiulize unapokuwa unanisikiliza usiku wa leo, katika hizo siku tatu alikula wapi? Alilala wapi? Unaweza ukapata jibu la haraka haraka, manake alishinda hekaluni hapo, alilala hekaluni hapo, alikesha. Kwa hiyo Yesu alitambua, alielewa yampasayo kwamba kama mwana wa Mungu kuna kipindi itabidi nilale kanisani, nikeshe, niombe. Kama mwana wa Mungu inabidi nimwendee mchungaji wangu nimuulize maswali 1, 2, 3. Yesu alielewa. Leo ni vijana wangapi wanaoweza kutoa muda wao kushinda kanisani, kudumu kanisani, kwa maana ya kwamba anakuja mwenyewe kanisani, ana maombi yake ya masaa 24, ana maombi yake ya masaa 48, ana maombi yake ya masaa 72. Ni kijana yupi ambaye anaelewa yampasayo kwamba ni lazima niamke labda saa 10:30 alfajiri nisome neno la Mungu, niombe? Ni wangapi? Ni wangapi watumishi wa Mungu wanaoelewa yawapasayo leo? Mungu atusaidie sana. Yesu anatukumbusha usiku wa leo kwamba mimi kama mwana wa Mungu, mimi kama mtumishi wa Mungu, kadhalika na wewe mpendwa unayenisikiliza, labda ni shemasi kanisani, labda ni mzee wa kanisa kanisani, labda ni afisa serikalini. Je, unaelewa pia yakupasayo kutenda katika majukumu yako ya ofisi? Je, unaelewa yakupasayo kutenda kwamba si kuwaumiza wengine, si kuwanyanyasa wengine? Labda ni mheshimiwa hakimu, ni mheshimiwa jaji. Je, unaelewa yakupasayo kutenda katika jamii? Tumejifunza katika somo hili, Yesu akaendelea kukua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nini maana yake? Wewe kama mheshimiwa hakimu, kama mheshimiwa wakili au mheshimiwa jaji, ya kupasayo kutenda ni kuwapatia watu haki, ni kusimamia kweli. Unapofanya tofauti na taratibu za kazi, unapofanya tofauti kinyume na sheria na haki zinavyotuongoza katika nchi yetu, na hususani ukiwa mcha Mungu, hayo sio ya kupasayo kutenda, hayo sio ya kupasayo kufanya. Mtumishi mwenzangu, mchungaji, unapokuwa unalala tu masaa 12 mwezi, wiki nzima, mwezi mzima, unasoma neno la Mungu unapoenda kuhudumu tu, hayo sio ya kupasayo. Ya kupasayo ni kushinda nyumbani mwa Mungu. Sisemi ukae tu kanisani saa zote, lakini pata muda wa kujifunza. Yesu alipata muda wa siku 3 kukaa hekaluni akiwauliza maswali wale wakuu wa hekalu, viongozi waliokuwepo. Biblia inasema waliyastaajabia mno maswali yake na majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu katika huduma yake alijua yampasayo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, naomba nisome kitabu cha Yohana ule mlango wa 9. Kitabu cha Yohana ule mlango wa 9 kuanzia ule mstari wa 4 na wa 5. Yesu alielewa yampasayo. Napojifunza neno hili, mpendo wangu, nataka nikwambie, tangu mwanzo wa utoto wake Yesu alidhihirisha ya kwamba anajua yampasayo. Alielewa. Hapa akiwa na miaka 12 anasema, hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo nyumbani mwa Baba yangu? Hapa ameanza huduma. Hapa ameanza huduma akiwa na umri zaidi ya miaka 30. Hapa Biblia inasema katika hii Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Yesu anazungumza hapa, ni ana umri mkubwa, miaka 30 na zaidi, maana alianza huduma yake kama unavyofahamu akiwa na miaka 30. Hasa katika hicho kipindi cha miaka 3 na nusu aliyofanya kazi duniani, moja ya mambo anayoyasema, anasema imetupasa. Anauliza, anarudia kule kule akiwa na miaka 12, anawaambia wazazi wake, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo nyumbani mwa baba yangu? Hamkujua ya kuwa imenipasa, imenilazimu, ni wajibu wangu kuwamo katika nyumba ya baba yangu, kuomba, kusoma neno lake, kuuliza maswali, kusifu na kuabudu. Hamkujua? Mama yangu Mariamu, baba yangu Yusufu, hamkujua? Yaani anawapa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameanza huduma akiwa na umri zaidi ya miaka 30. Anawaambia wazazi wake, amini, anawaambia wale waliokuwa wanamsikiliza, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, madam ni mchana, usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Mstari wa 5 anasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alijua hilo kwamba muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alijua yampasayo tangu utoto wake akiwa na miaka 12. Akaendelea hivyo mpaka wakati anakuja kukamatwa. Unaona Petro anachukua upanga, anamkata yule Malko sikio ili kuwazuia wasimkamate. Yesu anamwambia Petro, rudisha, rudisha huo upanga ghalani mwake, ama yatatimizwaje yale yanipasayo, yale yaliyonenwa katika Torati na Zaburi na manabii juu yangu yatatimizwaje basi? Kwa hiyo unaweza ukaona Yesu alijua yampasayo. Yesu alijua yampasayo kutenda kama mwana wa Mungu akiwa duniani tangu utoto wake mpaka anamaliza kazi ambayo Baba Mungu wetu alimpa kuifanya duniani. Pendo wangu, naposoma maneno haya napata wivu, napata wivu. Unajisikiaje unapoyasikia maneno haya? Tangu utoto wake Yesu alifahamu yampasayo. Nini maana yake? Alielewa wajibu wake alipojitambua. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba ni lazima mimi na wewe tushikilie yale yatupasayo, yale tuliyoyaelewa tangu siku ile tunaokoka. Najua mpendwa wangu uliokoka, mama unayenisikiliza uliokoka, baba unayenisikiliza uliokoka, unaweza ukakumbuka hata siku ile ulipokuwa unaokoka, ulielewa ya kupasayo. Na ndio maana siku zako za kwanza ulikuwa unaomba sana, ulipokuwa unafundishwa, ulipokuwa unaelekezwa na mchungaji wako. Hukuwa mbishi mama, hukuwa mbishi baba, kijana hukuwa mbishi. Siku zile za mwanzo ulipookoka, ulielewa ni wajibu wako kwenda kanisani Jumatano, Ijumaa, au kama mnaabudu Jumanne na Alhamisi. Ulielewa huo ni wajibu wako. Ulielewa ni wajibu wako kuwepo Jumapili asubuhi, kuhudhuria kipindi cha Sunday school, kuhudhuria ibada ile ya asubuhi. Ulielewa ni wajibu wako kwamba hata ibada ya jioni Jumapili utakuwemo kanisani. Ulifahamu mwanzo wa kuamini kwako, ulielewa hayo. Je, mpaka leo naendelea? Somo letu, jua ya kupasayo kama mwana wa Mungu.
Yakupasayo kutenda kama mwana wa Mungu. Fahamu, Yesu alifahamu tangu mwanzo wake akiwa na miaka 12 mpaka anamaliza kazi. Yesu alielewa, pamoja na changamoto zote, pamoja na chuki zote alizokutana nazo katika huduma, Yesu kama mwana wa Mungu alifahamu yampasayo, hakuyumba. Mateso hayakumyumbisha. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 2, Biblia inasema na tupige mbio katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, kuitimiliza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba. Kwa hiyo Yesu hakuyumba juu ya yale yaliyokuwa yanampasa kutenda akiwa duniani. Yesu hakuyumba. Vipi mpendwa wangu unayenisikiliza, bado unaelewa ya kupasayo kutenda? Bado unakaa katika yale ya kupasayo kutenda au umesahau? Mwanzoni ulielewa ni wajibu wako, ulielewa ya kupasayo, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa unakesha kanisani. Leo hayo yameenda wapi? Mbona uendelei tena? Napokuletea somo usiku wa leo, elewa ya kupasayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno hili mimi limenigusa sana. Yaani nimerudishwa tangu mwanzo nilipoamini. Nimerudishwa huko. Hata nilipokuwa kijana nimerudishwa huko. Hata nilipokuwa naanza huduma nimerudishwa huko. Na hapa nilipo najipima. Je, nilivyokuwa ninafanya mwanzo wangu wa imani ndivyo ninavyofanya leo? Maana Yesu alielewa yampasayo akiwa na umri wa miaka 12. Akiwa na miaka 30 anaelewa. Mpaka yuko pale msalabani anaelewa yampasayo kwamba yeye ni mwombaji, ni mwombezi wa wanadamu, kwamba yeye amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alielewa hilo. Ndio maana hata akiwa msalabani bado anatuombea, bado anagawa majukumu. Anamwambia Yohana mpendwa, mwana mtazame mamayo, na we mama mtazame mwanao. Yesu anamwambia babaye, Baba, uwasamehe dhambi hii, maana hawajua litendalo. Yesu anasema naona kiu, yani anaona shauku kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi, anawaita. Yesu anasema, Baba, mikononi mwako na ikabidhi roho yako, roho yangu mikononi mwako na ikabidhi roho yangu. Yesu alielewa yampasayo, alielewa hata mtu anapomaliza safari kama ni mcha Mungu hapotei. Bwana Yesu asifiwe. Naposoma maneno haya napata changamoto. Wenzetu waliotutangulia kina Stefano, hata Stefano akiwa anapigwa mawe alielewa wajibu wake yampasayo kufanya kama mwana wa Mungu na kama mtoto wa Mungu. Anaomba, wanampiga mawe. Kule Paulo ameshika nguo zake anashangilia, mpigeni, piga kabisa, ua, kanyaga. Lakini yeye alielewa wajibu wake, hakumlani Paulo. Anasema, Baba, wasamehe dhambi hii, maana hawajua litendalo. Alipokuwa anapigwa, Biblia inasema akainua macho yake mbinguni, akaona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama kuumeni mwa kiti cha enzi. Mwisho wa siku anasema, Baba, pokea roho yangu. Alielewa wajibu wake. Mimi na wewe kama wacha Mungu wa kweli na kama watoto wa Mungu Na kama watumishi wa Mungu tunaelewa yatupasayo. Tunaposemwa vibaya, tunaelewa yatupasayo kufanya juu ya wale wanaotusema vibaya. Tunaposimangwa, tunapochukiwa, tunaelewa yale yatupasayo. Yesu alielewa. Nitaka kusoma mstari mmoja katika Mathayo kuonyesha ya kwamba Yesu alielewa yampasayo akiwa hata msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome kitabu cha Mathayo ile sura ya 27. Sura ya 27 ambayo Yesu alimwambia Petro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo limenijia kwa haraka. Najaribu kulitazama hapa kama sitaliona, lakini ninachotaka kusema hapa kikubwa. Ninachotaka kusema kikubwa hapa. Yesu alimwambia Petro, rudisha huo upanga. Yatatimizwaje basi niliyokusudiwa? Yatatimizwaje? Naomba nisome. Samani Mathayo 26 mstari wa 53. Naomba nisome. Nianzie mstari wa 52. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahala pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kuwa hivi ndivyo vilivyopasa kujiri? Mstari wa 54 katika Mathayo 26:54. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivi ndivyo vilivyopasa kujiri? Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho Yesu akiwa pale msalabani hakupoteza kujua yale yaliyompasa, pamoja na maumivu yote na mateso yote. Yesu alielewa yale yampasayo. Napomaliza somo hili, mpendo wangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa redio wa Lindi FM, naomba sana fahamu ya kujua ya kupasayo kutenda kama mwana wa Mungu. Ya kupasayo kutenda kama mwana wa Mungu, la kwanza ni lazima uokoke. Hilo lazima uokoke. Na kama hujaokoka, tubu dhambi zako leo. Mgeukie Yesu. Acha dhambi, muamini Yesu. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba pasipo yeye. Hilo ni jambo la kwanza likupasalo kutenda. Jambo la pili, wewe uliyeokoka, ishi maisha matakatifu. Tembea na Bwana kwa uaminifu. Lakini lingine likupasalo ni kufanya kazi ya Mungu kwa namna yoyote ile ambayo Bwana anakuagiza. Kama ni mhubiri, kahubiri. Kama ni mchungaji, fanya kazi yako vizuri ya uchungaji. Kila mmoja asimame katika nafasi yake. Hayo ndiyo yatupasayo. Funika macho yako nipate kukuombea. Sema maneno haya unaponisikiliza. Sema maneno haya na funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Asante kwa neno lako siku wa leo. Asante kunikumbusha kufanya yanipasayo kama mtoto wako. Yanipasayo kufanya kama mtoto wako. La kwanza, niendelee kuishi maisha matakatifu. La pili, nikutumikie. La tatu, yote utakaoniagiza ni wajibu wangu kutenda. Asante kwa sababu umenikumbusha usiku wa leo. Ninakushukuru. Nitie nguvu, niwezeshe kufahamu na kuendelea kujua yanipasayo kutenda kama mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Na wewe ambaye hujaokoka, fahamu ya kwamba unapaswa kuokoka. Hutaweza kumtumikia Mungu na madhambi yako. Hutaweza kumpendeza Mungu na madhambi yako. Likupasayo kutenda wewe ambaye hujaokoka ni kutubu dhambi zako.
Kwa hiyo ukiona haya nayokuambia ni sahihi, tafuta watu waliookoka, tafuta mchungaji aliyeokoka, mwambie nimesikia neno la Mungu kupitia kitabu, kupitia Sibuka TV na kupitia Lindi FM. Nimesikia neno la Mungu, ninahitaji kuokoka. Atakuongoza sala ya toba na atakuelekeza ya kupasayo kutenda. Mpendo wangu, Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia usiku mwema katika jina la Yesu, amen.